Ngoja nije nimkanyagie hapa juu. Anaambia namna biashara imefikia wapi.
Sasa nikusalimia.
Habari yako?
Nashukuru. Ukoaje jirani?
Nasikia mambo yako sio mabaya.
Yaliyopita sio ndwele.
Unaganga yajayo.
Tunaganga ile itatoka, yenye imeshatoka tunashukuru.
Kwa hiyo we mtoto tulia, ni nani huyo? Collo. Sipati picha unavyoinua hiyo kitu. Mama nakufa mimi ni we.
Na tufanye nini?
Sipati picha unavyopepeta yani. Yani unajua kidogo kidogo, unajua bado age coming. Na huku kwingine ni age go. Yani unajua ni kama nakuona hivi. Eti umepiga magoti. Unataka kumvunja mama watu mgongo.
Umejua?
Umemuinua mapaja.
Kuna ile kizungu inaita imagination alafu kuna reality, my friend.
Kwenye reality ikoje sasa? Unapitia magumu najua. Unaona miujiza vumbi.
Magumu gani? Mi hata unajua, wacha nikwambie kitu tu alafu tuache kuyazingatia haya. Umejua yule ambaye amezoea kukula maembe yenye imeanguka juu ya miti hawezi panda miti kuchuna maembe.
Aha. Mbona hapo unamzungumzia mkeo sasa?
Mkeo gani tena?
Ehe, si fumbo mfumbie mjinga. Yeah, hapo ni
Azoeaye kukula maembe imeanguka chini. Huwezi panda juu kuchuna maembe. Unaona either ni kazi ngumu ama utakuta yenye haijaiva. Anyway,
Kwa hiyo alikuwa akuridhishe.
mimi nilipanda kukusalimia.
Tulia bado, kabla kuna mambo mengine yanaendelea. Subiri kidogo. Nimekuelewa lakini kwa hiyo hapa okay. Haki Lizi we nawe. Lizi rafiki yangu umekuwaje sasa itakuwaje? Anyway, mbona muongee hivi?
Ukoaje jirani siku nyingi?
Too much information. Lakini hapo shikilia, shikilia usiachie. Nishakuelewa. Tutoke huko moja kwa moja. Tuje huko, kwingine huko. Nataka sungura. Bado zipo au hakuna?
Sijaiona hata sungura na macho, mimi nasikia tu TikTok.
Si anazifuga? Mimi aliniambia na akaniambia biashara takupatia wewe.
Umejua mfugaji sungura ndiye anajua sungura zake.
Au wewe ndo sungura. Sungura mjanja. Unajua unaweza kukaa hapo ukamtafuta sungura, kumbe sungura ni muhusika. Si mambo ni mengi hapa. Sababu nakumbuka alisema biashara ya sungura ni kwako au mpatie nani Githaiga. Mimi nikasema Githaiga anafuga kuku. Labda sungura upewe wewe. Sasa unaniambia sungura hujai kuona, ndio nafikiria sungura itakuwa ni wewe.
Sijui kama zilibebwa ama sijaijua hiyo. Tauliza kama walibeba sungura juu sidhani kama sungura zimebaki.
Mbona unaongea kama like kwamba mmeachana?
Ah, si nimeachana nani?
Sauti yako na jicho langu la kumania ni kama nasikia kwamba kuna mtafaruku.
Ah, ni vile niko na nini? Niko na kifua kikuu. How do you call that? Homa. Kifua kikuu or something like that.
Kifua kikuu unajua hiyo ni ugonjwa, hiyo ni TB.
Ah, niko na basi nini?
Ukisema ni kifua kikuu ni TB hiyo.
Niko na hiyo kifua ingine.
Sio TB kweli, nikajua kasonde ta.
Wewe ni koma.
BOSSKHAN, huwezi elewa, utakuja kuniambia najua.
Jirani.
Huwezi elewa jirani, huwezi, nitakuelewa hiyo siku.
Wacha nikwambie jirani. Wacha nikwambie sasa hivi.
Ndio.
Kwanza nashukuru Mungu kwamba hakuna siku nitakuja kujieleza kwa hii platform tena. Ya pili, chai inapatanga kila mtu.
Ndio.
Huwezi, you can never avoid TikTok tea. No matter how much smart you are, you can never avoid TikTok tea. Tumeona maselebu wengi wamejikuta katika pilikapilika za chai. Kwa hivyo siwezi sema kwamba mie ndio mzuri ama mie ndio sasa ati ana mkora kuliko kila mtu, unaelewa? Lakini kwa hii I can bet with you hautapata tena.
Jamani, huyu anajiita Shoshokani ni nani? Minioi ndio umejiita Shoshokani? Kwa hiyo wewe ni shosho yangu Minioi. Haki mwanamke huyu. Unashindwa kufocus na msikilisi wako. Unajiita shosho wakani tena? Kumbe ni wewe. Kolo tuendelee. Unawezekana huyu ananyonga na mimi.
Kwa hivyo mambo iko tu salama, nashukuru Mungu. Umejua ni mbali tumetoka.
Na mahali tumefika.
So tunashukuru Mungu tu,
Sio mbaya.
kila kitu iko poa.
Mimi nikusikia nikwambie sasa. Uko na nani hapo nyumbani?
Niko na hapa viti na meza.
Nazungumzia binadamu.
Mtoto mdogo,
Wewe na mtoto au kuna mtu mwingine?
niko na mtoto mdogo tu, nashukuru Mungu na mfanyikazi wake.
Yaani badala umlete mama yake, mama yake unamleta. Sikia nikashota kanisikia. Asije akaondoka. Si ungemleta mama yake tu arudi.
Umejua wacha nikwambie kitu moja tu alafu ninyamaze. Hakuna binadamu aliye kamilifu na hakuna binadamu huwa anasahau uzazi. Ndiposa tukilia tunalia wai mama, ukistuka unastuka na jina ya mama yako. Kwa hivyo hatuwezi sahau tulikotoka, hatuwezi kamwe, hata tupate tulikoenda ni kuzuri zaidi, hatuwezi sahau tulikotoka. Asante.
Makofi kama umeelewa. Makofi kama umeelewa hiyo kitu. Majirani, umesikia hiyo kitu? If you know, you know. Kolo. Napenda sana. Makofi kama umeelewa. Makofi. Umefungua kodi ambayo nilikuwa nawapa watu juzi. Umefungua vizuri kirahisi. Makofi kwako. Umejielewa. Mumeelewa lakini au mnapiga tu makofi tu umeelewa hiyo sentence? Very wiser. Wiser, wiser, wiser. Nilijua tu uko biashara. Piga biashara yako vizuri, leta mama watoto. Biashara ikiharibika, mama watoto tunamrudisha, tunaendelea na maisha kama kawaida. Thank you. Hapo nimekuelewa, very smart.
Anyway, mi sina la kusema, nashukuru Mungu.
Na nikuulize, tayari ile kitu au bado? Ule.
Kitu gani?
Si ile kitu itakia kwenda ku nani? Ukaniambia nimuulize yeye. Sijapata.
Oh, umejua tulikuwa tunangoja nini? Tulikuwa tunangoja wakati mwafaka kwa sababu yule ambaye amezoea kwenda kununua nyanya sokoni anajua wakati nyanya imeletwa sokoni. Hawezi amka asubuhi kwenda kununua nyanya na hawezi amka usiku wa manane kwenda kununua nyanya. So mimi ni tuliwacha kwamba kuna wakati mwafaka, lakini kuna matayarisho yanayofanywa hapa na kule, ikiwemo urembeshaji wa nyumba
But it's, Oh, okay.
na kadhalika.
Kwa hiyo unahisi nyanya zinaingia lini kutoka Guangzhou?
Wakati wowote, kwa sababu umejua tunakaribia mwezi wa furaha na nini, sherehe na nderemo. Kwa hivyo tunatarajia kwamba watu watakula nyanya ambazo huenda watatumia katika pilika pilika zao za sherehe.
Wow. Okay. So inabidi tusubiri tu, yeah? We have to wait.
Ya Wanasema kwamba yule huwa anasubiri huwa anakula vizuri. Kwa hivyo kwa lugha yangu wanasema hivyo. Kwa hivyo mimi naamini kwamba nikiwa hapa mambo yataenda salama.
But mambo yakiharibika ni mlaumu nani? Muuza nyanya au mpokeaji nyanya?
Msimamizi wa soko, kwa sababu yote tisa ni mimi bado nasimamia soko, kwa sababu mimi ndio ninachukua kodi kule sokoni.
Eh.
Wewe ni muuzaji mgeni, sawa, hapa ndio tunalipa takataka, mimi ndio naokota takataka hapa. Lakini biashara tu ukifanya wewe tu biashara yako ni sawa, lakini mimi ndio nasimamia. Unajua wakati mambo imeenda, wauzaji wamepigana sokoni, mimi itakuja kuulizwa, hey, mbona huyu ameenda kuuzia pahali pa mwingine?
Mm.
Sasa lazima nihakikishe kwamba kuna usalama, kuna utaratibu unaofuatwa na vile vile kuna uhakikisho kwamba maneno yataenda salama.
Oh. Mm. Thank you. Thank you. Mungu akubariki. Be blessed. Shukrani sana. Aha. Mungu akuzidishie.
Yeah.
Huyu ni nani? Mungu akubariki zaidi na zaidi. Shukrani. Eh, huyu ni mgeni. Hata akaunti siioni. Akaunti siioni. Najaribu kuizoom. Queen. Ni Queen. Wait. Kwanza, subiri kwanza, subiri. Na maqueen wengi. Ah, ni wewe Queen. Nishakujua. Ala. Mm. Mm. Ngoja. Nina maqueen wangapi? Ngoja. Nina queen. Wait, wait, wait. Na hii account hata haionekani. Yaani imejificha, yaani ukikliki hata hiyo akidunia na maneno hata sikumbuki. Anyway, nina Queen Op, nina Queen Jelebi, nina Queen Hijab level 50. Level 50? Hey, Mungu wangu, mnataka kunipa pressure saizi hapa. Mungu nisamee pressure isinishike, ni focus. Aya, shukrani. Tu focus kidogo, mtanitia pressure. Mtanitia pressure. Hebu mniache kidogo. Ni focus kidogo, ni focus. Jamani. Queen, ngoja. Mbona nikikliki hivi sikuoni? Kwani niko account iko ghost? Nikikliki kwa account sioni kitu. Yeye naambia account haionekani, haipo. Haki na mimi ningefanya account. Nyinyi mnaiona? Ni OP gani? Si hii hapa mimi naishika tena. Hii hapa. Inaambia not found. Hii kiboko. Iona. Anyway, Mungu akubariki na akuzidishia hapo ulipotoa. Nirudi kwa Collins. Kwa hiyo Collins mpaka lini sasa hiyo issue?
Hivi karibuni tu tunaomba tu subra, kisha tuweze kuwaandalia
Oh, okay.
makuu.
But hakikisha, sikia sasa nikwambie. Usitoke mikono mitupu kwa Noel, umesikia?
Umejua jirani, yule ambaye anatoka nyumbani kuenda mawindo yuko na sababu.
Eh. Eh.
Huenda anataka nyama mpya Alilala njaa, hana la kula usiku ujao ama siku itakayofuata, ama vile vile anaenda kwa hiari yake. Kwa hivyo
Kwa wewe uko upande gani hapo? Ulienda kwa hiari au
ni matokeo ya mawindo ndio huwa inatupa mwelekeo yule mwindaji alikuwa pande gani.
Oh, uko mawindoni. Okay. Majirani, nifungue kodi au niwaache au niache kama yalivyo? Wa kuelewa ataelewa. Unajua tunaongea vitu vingi hapa, ni chai, tunaongea chai lakini hamwezi elewa. Ni kugumu zaidi. Hii chai ni nzito. Mumesikia lakini? Au mpaka nifunguke? Si mpaka Collo nifunguke au niache tu ni focus?
Kuna pale moja kati ya vitabu pale Bibiliani, mtu aliuliza Mungu ni kwa nini unatumia mafumbo katika uhubiri wako. Akasema kwamba anatumia mafumbo kutofautisha wale wafuasi wanaomsikiza ama very keen listeners from those one who are not listening. So yote tisa, hamna haja ya kufumbua mafumbo ama kufunguka, kwa sababu ni mapema na tunaomba Mungu kwamba
Ni mapema majirani munihonge nifunguke. Ni msaliti kama Yuda. Nisaliti kama Yuda alivyosaliti Yesu huko. Na kurusha njia panda. We, mambo ni mazito namna hii kumbe. Mama. Sasa itakuwaje? Itakuwaje majirani? Mumesikia lakini. Hey, mambo ni mazito. But nilijua tu hii kitu namna gani kule biashara kwenye nyanya kule kwenye matoke. Nilijua tu kuna something behind. Itabidi mnihonge. Na kusanya data nyinyi unakaa hapo chini. Hii kitu nishaizungumzia before, hamkuelewa. Sasa uzuri napata direct for too much information, direct for the person who knows what is going on exactly. Mtajua wenyewe hicho kizungu chenu. Nilijua tu. Na hii nyingine ngoja. Anyway, Collo. Umekagua yale makaratasi ya nani ya usafirishaji ukagundua kwamba naweza kusafirisha mahindi kutoka Mombasa kurudi nani Nairobi, au labda hayajagongewa namna
Mahindi tayari imesafirishwa. Si unaona hakuja kuwa na mahindi sokoni siku mbili tatu zimepita. Mahindi umesafirishwa.
Yako Mombasa au yako Nairobi?
Yako katikati ya bahari.
Sababu unajua kwa nakuuliza hivyo. Niliona comment mahali ikikanyaga upande namna gani, mbona hivi hawezi kwenda hivi namna gani? Nikasema kumbe basi nishakuelewa.
Umejua jirani, umejua katika huu mtandao kuna wale ambao wanajifanya ama kwa kweli wanakujua. Huenda ulikuwa nao Mombasani ama umepatana na wao Nairobi. Wakati mwingine mtu akisema
Wale ni wa Mombasani ambao walikuwa wote.
wengi sana walikuwa Mombasa. Mimi mwenyewe niliweza kupitia kwa mikono yao kwamba wewe umejua hii mahindi huwezi safirishwa, hii mahindi ilipatikana kwamba imeoza ama haina idhini ya usafirishaji.
Mimi nikasema liwe liwalo,
Ukafanya uchunguzi kama
liwe liwalo, tunaomba Mungu kwamba mambo yaende salama. So mambo yako salama, tunashukuru Mungu. Sasa hivi tunapoongea mla nawe hafi nawe, tunashukuru.
Eh? Wewe nihonge, wewe unasema kiteni, tuma nihonge nifunguke. Nitamruka Collo kama simjui, si niko hapa. Si ni kazi yangu hii, mimi natafuta chai. Uzuri ananieleza kitu ambacho nataka kukijua. Na which is na mimi nilifikiri ndio hivyo hivyo yani. We too much information guys. Leo mambo ni mazito. Haya, tutoke huko kwa sababu watu watachanuka tunazungumzia kitu gani. Turudi huku. Umesikia habari ya nani, ya dada yetu anasafiri kwenda Amerika?
Mimi kama yule ambaye hajawahi safiri, ombi langu ni kwamba watu wasafiri. Kusafiri kwenda nchi ya ng'ambo sio suluhu ama sio achievement. La maana ni kwamba kile ambacho wanaenda kufanya kule, kwa sababu tumeona watu ughaibuni.
Collo, hapo tukubaliani ni achievement bwana. Unafikiri mzungu kukupa visa sio kawaida bwana Collo, sio kweli.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie wacha nikwambie, wacha nikwambie kwa sababu gani. Kila mtu ako na opinion na view yake. Kivyangu mimi husema kwamba yule anayeenda nchi jirani, kuenda nchi jirani sio achievement.
Okay.
Achievement ni kile ambacho unaenda kufanya kule, unaona, kwa sababu unaweza enda kule ukuwe mraibu wa pombe, uwe tu mwakulewa asubuhi, lunch na supper, uwe huenda unalala chini ya mti, okay?
Hii sio kodi, tuizungumzie kitu vizuri.
Yeah. Ile mtihani kubwa,
Tuitoe kwenye kodi, hiyo sio kodi. Inasemekana Bansi, umesikia Collo, ngoja nikutafsirie vizuri yani.
ile mtihani kubwa.
Inasemekana Bansi anasafiri kwenda Amerika kuonana na mpenzi. Kuna echo, ukimaliza nitakupatia mic, wait. Bansi anaenda kuonana na mpenzi wake RK huko Amerika. Na amelia leo, nimeangalia video akipanga nguo, akilia sana machozi na kuambia I will miss you to my good friend Rachel Otuoma. You know I love you so much. I will miss you forever. You've been there for me. Kwenye machozi, kwenye vita. Wewe ndio unajua kila kitu changu kwenye maisha. Amenipa uchungu nilivyosikia hiyo sauti. Nikasoma Biblia mstari wa Mathayo 7 mpaka mstari wa 14. Nikapata taarifa inasema hivi: yaliyomo yamo, mengine tutayaona duniani na kesho. Mzee. So nikajiuliza kwa nini anatufanyia hivi Bansi? Bansi kwa nini anapanga nguo huku akijirekodi akilia? Hizi nguo sangezirekodi akalilia airport. Alikuwa ni maswali yangu tu najiuliza. Haya machozi yote sasa hivi ananilisha asubuhi yote hii. Si tungemsikiza, tungeenda airport tukalia, oh, tunajua mimi nampendaga Bansi. Lakini kwa nini atufanyie mambo kama hayo? But watu wengine wanasema oh, haiwezekani. Kuna watu wengine wanalia bado wanadai kwamba eti harusi ambayo inafanyika kesho kutwa eti si Rachel Otuoma bali ni Bansi. No guys, nakataa. Nina full information. Anayeolewa ni Rachel Otuoma. Yes. Nina evidence zote, nguo zilipotoka za mwanaume na mwanamke, na wanaoalikwa ni matiktokers sijui wako 7 wako hapa. Lakini hapa kwa Bansi sasa, na yeye pia anataka kujua hii ni safari au anatupima bangi, au labda kwa kuwa kuna kiki inakuja ya Rachel Otuoma kuolewa na anatuletea mambo ya safari hapa. Lakini kama ni hivyo, mbona ameuza kitanda, ameuza godoro, ameuza pasi, sufuria? Collo, una maoni gani hapo? Unmute.
Kwanza niko na maneno mawili tu. Kwanza nafurahi kwamba kesho dada yetu anafanya harusi. Pili, kwamba dada yetu mdogo anasafiri. Kama vile nilisema hapo awali kwamba kusafiri sio issue. Issue ni kile ambacho kinampeleka kule, kwa sababu huenda anasafiri tu ile kutembelea yule kisha atarudi, Kuna ile kusafiri kwenda kuanza maisha kule. So la maana ni kwamba kinachompeleka kule. Niliweza kupigia dadangu Rachel, nikajua kwamba kesho ako na harusi. Ni ukweli, mimi mwenyewe nilipiga simu, tuliongea na yeye.
Sasa ni kutangaza, si ungesema tu.
Lakini
Endelea. Umechoka.
ya kustaajabisha ni kwamba hamna yeyote yule amekaribishwa kwa hiyo harusi kutoka kwenye hii platform,
Nilisema.
including yours truly. So alikataa kwamba hamna yeyote yule atakayekaribishwa kwenye sherehe hilo. Ya pili, kuhusu usafirishaji wa mwili. Mwili ni yule aliaga, lakini sasa mwili yangu iko hai. Usafirishaji wa mwili wake Bansi alisema kwamba anasafiri, na umejua hii platform tumeona mbwembwe mingi. Huenda mtu anahama, huenda mtu anabadilisha nyumba, huenda mtu anafanya maneno yake tu. So hatuwezi sema hasa ni kusafiri anasafiri, okay, until tuone kweli yuko nje ya nchi, okay? Kwa sababu tunazungumzia huyu fulani fulani anasafiri, mwishowe tunamwona kwa new apartment. You know how these celebrities joke with our minds. So kwangu ni jicho tu, kwa sababu najua ukiona mtu anasema yeye mimi nabadilisha nini nini, huenda ni kuchenya na chenye nyumba. Who knows?
Kwa hiyo unahisi labda hii ni prank, ni kwamba anahama, anahamia kwenye nyumba kubwa kidogo kutoka pale ilipokuwa nani pale.
Umejua kile ambacho inanistaajabisha kwamba huyu mtu hatujapata ujumbe wote kwamba amewahi kuja nchini kumtembelea dada yetu, na under normal circumstance tunazoea ama tumezoea kwamba mwanaume aje kwanza uweze kujua ni nani hasa unaenda kwake ama utakaoenda kwake wakati ujao.
Hajawahi.
Lakini kwake Bansi ni kwamba anaenda, yeye ndiye anaenda, na kulingana na yeye anaenda cha ukweli na cha kabisa, kwa sababu tunaona anauza vitu vya nyumba, anauza vitu vya mwili, anauza mashine ya kuyeyusha mwili na kadhalika. So umejua sijaweza kuelewa kwamba ni nini hasa ama ni wapi hasa anaenda, lakini maybe ni prank, who knows.
Na kitendo cha dada yetu au client wangu ambao ni Rachel Otuoma, ambapo yeye mwenyewe alikuwa amenificha. Imagine wale, ngoja tu nifunguke leo. Nguo ziliponunuliwa, nguo zake ambazo tavaa siku ya harusi, mpaka picha ninazo za mwanaume na mwanamke, na mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuongea namna jamaa ule nani Jabilu anaingia, kwa sababu ilikuwa ni siri. Nikaambia Jabilu anaingia in 3 days atakuwa amekuja, sababu waambie kama waambie wanakuwa wameshanitumia kila kitu, naangalia sasa nafunguka. Lakini unahisi kwa nini ameamua hii kitu hiyo private? Ni watu 7 watakuwepo, lakini sio, ni wale watu wake wa karibu sana na wajua. But kwa nini unahisi hakualika watu wengine ambao ni watu wa TikTok kuenjoy?
Sababu ni kwamba siku hizi watu wafanye ile wedding kama ya kitambo. Siku hizi unatafuta watu wawili watatu, mnaenda kwa Attorney General, msimamizi mkuu wa nini za huduma, okay, za umma. Mnaenda kule, hawa ndio wale ambao wanaweza weka sherehe kidogo pale hotelini, mnaenda pale Kempinski ama hoteli ile Sereni, mnaomba tu kichumba kidogo tu kwa kuweka keki na sherehe kidogo kidogo na gauni na kupiga picha. Kumbuka kwamba kuna nchi ambazo hata uwe na hiyo marriage certificate wanataka kuona kwamba yenyewe mlioana, okay? Lazima wakuone in gown and so many things. So kwangu ni kwamba huenda wanataka tu makumbusho kwamba nilivaa gown, ndio huyu mimi na ndio huyu bride, ndio huyu bride na ndio sisi kwenye sherehe ama katika hiyo pilika pilika ya harusi, kwa sababu sisi wote tunajua wakati mwingine kulingana na nchi ambayo ataenda, I know she's traveling soon, kulingana na nchi ambayo ataenda, huenda kuna masharti kama hizo, okay, ya lazima mtu awe na marriage certificate. Kumbuka kwamba yule ndugu yetu aliyesafiri USA, okay, baada ya kifo cha Baba Mona aliweza kutafuta hiyo certificate. Haya, rafiki yangu juzi hapa amefanya harusi tu ya watu 5, ila tu uweze kuonyeshana kwamba ndio mimi
Sema tu ni Auka. Mtaje jina tafadhali. Auka huyu.
nilifanya harusi Na tumefanya hivi na tumefanya hivi, okay? Yeah, so maneno ni mengi sana, hatuwezi jua wamechukua mkondo gani kuweza kufikisha documents na kadhalika.
Mko sasa nikupe siri. Anayesafiri sasa, nataka kukustaajabisha. Rachel Toma ndo anasafiri. Bansi anahamia huku kwingine. Rachel Toma ndo anasafiri. Lakini sasa Rachel amekataa kuenda na hii keki ya safari, ametufumba macho, anayetupeleka na mtaratara wa safari ni Bansi. Unaona kunavyoenda hawa watu Sasa ngoja sasa nikueleze sasa. Jabilo amekuja kuoa na kuja kuoa, hawa watu wanapendana kweli, sio siri, wanapendana kweli kweli. Na huko Jabilo anapofanya kazi ndipo Rachel Toma alipofanya kazi, na amekuja kumchukua kama mke wake, sio mtu ambaye wajaoana. Unaona? Sasa basi yeye ndo anasafiri, lakini Rachel akaona hapa sasa nikiambia watu nasafiri mambo yataharibika. Sasa Bansi ndo anacheza kama yeye, anatupa pressure. Yeye nasafiri, mara anakunja nguo, mara anafanya nini, kumbe yeye anataka kuhamia kwenye apartment hii ya huku. Rachel akipanda ndege akienda, chukua mic. Wataniua.
Umejua katika pilika pilika zangu za kusikiza hii maneno ya kuhama na kusafiri, niliweza kusikia mhusika akisema by a lip of tongue kwamba nyumba yangu itabaki ikiwa safi, rafiki yangu atabaki hapa. Nikashindwa, rafiki yangu atabaki hapa. Sasa sikuwa naelewa mpaka sasa hivi umesema kwamba kumbe ni maneno tu yanazingatiwa ya wewe usiseme wewe ndio unaenda, wacha niseme ni mimi naenda. Unaelewa? Kumbe ni hivyo tu, which of course I agree with your analysis. Kunaweza kuwa na kuna uwezekano, umejua sasa hivi watu wako private a lot nowadays. Kuna uwezekano kwamba kusafiri kwa Bansi ni kufunika kusafiri kwa Rachel.
Yeah.
Yeah. Ili aweze kuondoka bila watu kujua. Kisha kile kitakacho tushtua huenda ni yeye, ndugu yangu G7 mambo, yeye kuenda kulinda. Kumbuka kwamba dada yangu anapenda nyumba yake sana, anapenda vitu viliko ama viliko ndani sana. Najua kwamba hata kama ni kusafiri kwa Pluto ama Mercury hawezi wacha hiyo nyumba. Okay? Na ukumbuke kwamba nilisikia akiambia Bansi kwamba niuzie 5000, sijui niuzie nini. I was like, these prices are exaggerated. They are too much cheap.
Yaani zinakataa.
Okay? Guys, kama mlisikia wakati Bansi alikuwa anauza vitu vya nyumba, akasema kwamba hii kiti napeana na sijui 6000, sijui nini 5000 dispenser nini, nikashindwa. Kwani how cheap are these things?
Ameviokota.
Nilikuwa nashindwa sana mpaka nikacomment sana hapo nikasema, hey, are you serious? So kumbe ni mchezo ya town. Yeah.
Haya, hiyo tumeshaimaliza. Ukweli tumeshaujua mambo ambayo yanaendelea. Tunakuja hapa. Cindy na Jennifer wamekuwa wakipigana vita mara kwa mara, wakivurutana, lakini ukiangalia wanachopigania utasikia kuna jina la King Master liko ndani hapo. Na kuna kipindi ambapo Jennifer aliamua kwenda kumshtaki Cindy, japo aliishia tu nje, but alimshtaki kwa matusi ambayo Cindy alimtukana matusi mabaya Jennifer, sikupenda. But Jennifer ukimuuliza kuhusu huyu kijana huyu nani King Master, anakuambia kwamba ni rafiki wa kawaida, lakini ukiangalia wivu ambao yuko nao au zile message ambazo Cindy alizinyata kwenye WhatsApp wakizungumza mambo ya utamu utamu, ingiza toa, nimekumisi, mambo kama hayo, unahisi Jennifer aligongea Cindy au Cindy ndo aligongea Jennifer kabla ya kulaumu yoyote?
Asante. Wacha nikuambie kinagobaga kwamba ile vita iliyopo kati ya Cindy na Jennifer ni kwa
What do you mean? What do you
Cindy na Jennifer. Kumbuka Jennifer ndiye aliyekuwa mhudumu wa huyu mwanaume kabla ya Cindy kuingililia.
Oho.
Okay? Kwa hivyo wote walihudumiwa ipasavyo. Wakati mambo alikuja kuchemuka, aliyekuwa akiwahudumia akageuka wote wawili.
So maana yake ni ina maana Jennifer alibiwa nyege na Cindy.
Kumbuka, wacha nikwambie, fundi akikujengea vizuri, uone huyu fundi akijengea mwingine, kuna venye unasikianga wivu ukisema ile nyumba itatoka vizuri kuliko yangu.
Aha.
Ile nyumba itatoka vizuri kuliko yangu juu huyu fundi alijengea vizuri na ni kama ata make corrections ile itoke nzuri kuliko yangu. Unaelewa sasa? So that is what is happening between them. Aya, unfortunately yule pia anayejenga ni kwamba amepoteza umaarifa. The knowledge ya kujenga ni kama imepotea, kwa sababu kwake hajengi eti, kwa sababu hatuoni maendeleo yote kwake kibinafsi, lakini tunaona bado anarudi kujenga kule alikotoka eti
Kwa sasa
kwa sasa.
nipe mic. Mute kidogo, ni watafsirie wanadamu hapa ndugu zangu. Mambo ni mengi. Sasa nitakufumbua tujue, tuchimbue kinagaubaga, tujue ukweli wa mambo. Cindy anasema kwamba huyu ni wa kwangu. Jennifer anajificha chini ya kivuli cha mwanamke mwingine ambaye ni rafiki yake kwamba ndio alimtuma. Kumbe King Master alipotoka majuu, kwani huko napo ni majuu? Wapi? Qatar. Alipotoka Qatar, aliyempokea ni Jennifer, huku akiuza pombe ni eke kidogo, glasi mbili tatu, nyege imepanda kwichi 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 nga kwichi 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 nga, kidogo kidogo Cindy kupita pita amemwona. Ha, inabidi nakupendaga, unajua mwanaume kama nyege ni kawaida. Ohangala ohangala kwichi kwichi, hii, nishike chuchu nishike chuchu, huo ni Cindy. Kidogo kidogo nga, hamia kwangu, amehama. Ina maana kumbe all along Jennifer aliibiwa nyege na Cindy, na ndo machungu ambayo yaliyopo hapa katikati, sababu vita zao hazijai kueleweka vizuri. So now I know, ndo maana Jennifer siku zote alishaonja karanga kwa bigiji za kutema, sijaelewa hapo sana. Sasa hivi King Master amerudi, yuko na JK Simba, lakini chini ya maji anakulana na Cindy kama kawaida, na ndio maana Cindy anajisikia yuko huru kumpatia gari lake na kwenda nalo huko anapotakia kwenda. Je, Collo, unahisi mwisho wa haya mambo ni nini?
Kwanza naomba nikurekebishe kidogo tu. Siwezi sema kwamba wanakulana hasa, lakini kile ambacho najua ni kwamba
Nina evidence, nina evidence, nina evidence, nina evidence.
kile ambacho najua, naelekea hapo, naelekea hapo. Kile ambacho najua ni kwamba umbwa ikipewa ruhusa inaweza uma hata mwenyewe. Hiyo naye ni kuna uhakika kwamba mbwa ikipewa ruhusa itauma mwenyewe. Kwa hivyo huenda iliuma mwenyewe mwenyewe akaifunika, akaipapasa, akairembesha, ikawa tena mbwa mtiifu. Unaelewa sasa? Haya, kile ambacho kinasumbua sana Jennifer ni kwamba either aliona kwamba, wacha nirejelee fundi. Fundi alijenga nzuri kule. Sasa umejua what is happening here, and I'm sorry to speak in English now, that what is happening here is Jennifer ameshindwa kuown King Master completely. Angekuwa na uwezo wa kuown huyu jamaa, angetumika vile vile alitumika akiwa kule kwa Bogod Baby. Ila tu huyu ndugu yangu naye siku hizi amerevuka kidogo tu, amechangamuka, hawezi weka kwenye chupa atulie mle ndani, hawezi.
Hana ule ushamba kama zamani.
Yes, once bitten, right? Hawezi tumika sasa kutengeneza fedha kwa njia yote ile. That is why hakaliki. Ukijaribu kumrudisha hapa nagonga na toroka. Ukifikiria atatulia eti ameponyoka. Haya, Sasa juzi nilikuwa na wao kwenye platform yeye na Jennifer, nikamwambia Jennifer, ile makosa Jennifer alikuwa anafanya ni moja tu, kushinda amefuatana na wale wanawake eti wanampa support. Okay? Ukipata mwanamke amekuja hivi kusupport ndugu yangu, amekamata nayo kwa matusi, acha nikwambie jirani, wanawake ni wenye wivu. Akisikia fulani anakudinya ama aliwahi kudinya, hata kama ilifanyika 1932, atakuja na mtazozana kuhusu tu the fact that mtu alilala na wewe 1932. Okay? So wakati Simba Jike ama mwanamke yote yule alisikia kwamba Jennifer amewahi husika katika kitendo cha ngono na King Master, walitokwa na wazimu. Okay? How and why? So amekuwa na wakati mgumu sana kujieleza kwamba hatukufanya hivyo. Na unajua sisi tulioko kwenye udongo, ground, ardhi, tuko kwa ground, tunajua exactly how things are running. Okay? Yeah, langu ni kuwatakia tu kila la heri, lakini naomba ndugu yangu pia arevuke kidogo, kwa sababu guys, hakuna yule huwa anarudi pahali nyoka imemuuma. Hakuna, labda ni mwenda wazimu peke yake.
Na nikuulize swali kwa upande wangu, mimi nishakuelewa, but juzi kuna recording fulani hivi Diana Rose alileta akisema, which is kwa upande wangu mimi nisiipe nguvu zaidi, kwa sababu nikiipa nguvu lazima nitaongea vibaya. But alisema kwamba Jennifer, wewe una sura gani? Kwa nini kile mwanaume ambaye anatoka majuu lazima umpokee wewe? Yaani una sura gani nzuri ambayo inawavutia wanaume? Ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wako wewe yani? Kwa leo ambaye labda uko kwa ground na Jennifer unamuona yani. Ni service gani ambayo Jennifer anafanya ambayo inasababisha anawagongea na si mayai? Na si hajagongea mwanamke mmoja hapa, amegongea wanawake wengi sana.
Anyway, nilisikiza Diana Rose akiwa anaongelea hiyo story na nilishtuka sana kwamba kuna vitu hata yeye mwenyewe zimemfikia, nilishindwa aje. Anyway, sio mara ya kwanza Jennifer kuhusika katika unyang'anyaji ama kinyang'anyiro cha bwana cha mtu. Ndio, sijui nini kidogo kidogo amegongea ule na lion, amegongea huyu na whale, amegongea ule na universe, amegongea huyu na Interstellar. Okay? Na wacha nikwambie jirani, okay? Hakuna wewe ni gifter jirani, you do gift a lot and I appreciate that. There is no way you can gift somebody 3 lions consecutively if there is no any conversation, either on friendship level or like, hi, how are you? I'm good, I'm good type of a communication. You are just from hell with your 3 lions, pap, and then you disappear. Haiwezekani. Under normal circumstances ni ngumu sana. Huenda huyu ni mtu hata mmeweza kuongea na yeye in person, mmepitisha ujumbe, hata salamu na kadhalika na kadhalika. Unaelewa? Ya pili, mdomo tamu.
But kuwa na bali na kuwa mrembo ni mrembo, mimi kwa upande wangu mimi hakuna mwanamke ambaye si mrembo.
Ukimsikiza hata mdomo tamu, hata mdomo tamu. Ukimsikiza Jennifer katika pilika pilika zake za shughuli za uokoaji wa wanaume, ni mtu ambaye anajua kutumia lugha sanifu. Anatoa nyoka pangoni. Na umejua hawa nyoka wa siku hizi ni rahisi sana kutoa kule pangoni. Ni misemo tu moja mbili tatu, alafu huenda pango limerembeshwa kuliko, sijui kama unanielewa.
Ala.
Huenda pango limerembeshwa. So wakati na ambapo amekuonyesha pango limerembeshwa, wewe utaingia mle ndani.
Sasa ukisema kwa sauti, sauti mimi najua ni Bahati Bukuku na sauti ya zege. Sasa ni anatoaje nyoka pangoni na ni njia gani anatumia? Kwa sababu ikiwa juzi nimesikia eti bwana ya Chinedu anachukua message za Chinedu ambayo ni bibi yake, anampelekea Jennifer moja kwa moja, anamuonyesha 1 2 3. Jennifer mpaka akajua kwamba Chinedu hata namba yake haijaseviwa. Sasa nataka kujua hiyo nyoka pangoni anatumia kitu gani, yani kivipi?
Acha nikuambie jirani, there is something in English that is called flirting. Sijui hasa ni nini kwa Kiswahili. Wacha nikuambie. Nimembeba kwa gari langu kwa wakati mwingi sana. Ni mtu hata anaweza kupigia simu wewe, lakini ile lugha atatumia Itakutoa pango. Hatumii lugha ya urafiki ati ni aje, ni hii. Ni lugha lililohusika na maneno ya ngono, maneno ya kurembesha, as in good.
Oh, okay, unamaanisha lugha mnyegezo, yani ananyegeza.
Yes. Okay, she's so seductive. Under normal circumstance, hawa wanaume wengi wao, I'm sorry to say this, wengi wao wanakwanga mavitu, hey, I'm high, wameshavuta ngwai, wamesha kunywa pombe kidogo, wamepiga wine pale hapa na pale. Unapata mtu eti, for example, I know very well Chinedu na mumewe hawakuwa wanazungumzia, maybe hawakuwa wana engage kwa hiyo flat type of a conversation. It was just about, babe, are you going live? Yeah, I'm going live. Okay, take care. Are you going to work? I'm going to work. Take care. Then mwenye kandanda kaingia sasa, mwenye uwanja.
Mwenye uwanja
Mwenye uwanja kuingia, ameingia na mbwembwe mbwembwe, kupiga somersault, kuruka mara nne kwa hewa na kadhalika. Mwishowe nini, the Lion of Judah ka
anachukua kila kitu.
ndio hiyo,
Wow.
ndio hiyo.
Wow. Anyway, Jennifer, congratulations. Njia yote ambayo inaitumia kwa kufanya kile ambacho unakifanya, as long as kinakupa furaha na amani, ongeza sukari. Nataka nikupe.
Dakika moja tu kabla tusahau. Umejua hatuwezi sahau, hatuwezi, we can't go without saying that. Siku hizi pia vile vile kuna mambo yanafanyika yaliyozidi uwezo wa binadamu wa kimaombi. Okay? Ile tunaita uganga. Kumbuka kuna mke anaweza kaa na mume kwa nyumba, lakini mume ni mtu wa midomo akifika nje. Akiwa kule nje anaongea, ana control watu, anapiga kelele. Anapoingia mle nyumbani, unashindwa kwani mtu amepoteza fahamu, anakuwa zuzu. Okay?
Ala.
Kwa hivyo kuna uwezekano na kuna waganga wenye uwezo wa kufanya.
Jennifer, hakuna anayekutusi. Don't wait, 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 Collo.
Okay?
Jennifer, tunazungumza hapa, haujasikia neno tusi, so behave. Sura kama kikanyagio cha chooni. Unatukana mbwa nani hapa? Kuna mbwa unamwona hapa? Hebu andika tena mbwa liko.
So siku hizi mambo inaweza kuwa.
Wait, wait, Collo. Mashetani yamepanda. Andika tena mbwa Jennifer. Umesikia kuna matusi yanaendelea hapa? Sura nzito kama kende ya rafumuli. Tunazungumza yaliyomo yamo. Kipindi kinaitwa Yaliyomo Yamo. Wewe unakuja from nowhere na pombe zako kwa kichwa unaanza kutukana. Idiota motherfucker. Andika tena. Mjifunze kuheshimu watu. Hapa hakuna lekutusi hapa. Tunajadili, kipindi kinaitwa Yaliyomo Yamo. Wewe unakuja umbwa, umbwa, umbwa. Soprano Waheed. Haya, sorry. Puh, shetani ashindwe. Nirudi huku kwa Collo.
Kwa hivyo as I was saying before, pia kuna uwezekano tu. Tunasema kuna uwezekano kumaanisha it is something that we probably cannot substantiate at the moment, but there is more, the probability of that thing occurring is very high.
Jennifer, ngui ino.
Okay, so
We Jennifer, we hauna network. Collo, tafuta network vizuri. Hauna network. Jennifer, Olundu Meru ngui ino. Toka hapa shaitani. Mje ni kimute kwanza kije na akaunti nyingine. Nisikipatie relevance. Haya, tuendelee. Unajua hapo kimeshalewa. Collo, umerudi. Unajua network yako ina yumba yumba, utafikiri nayo pia ni Sakala Blanca. Umemute.
sawa.
Uko sawa sasa eh. Yeah.
So ni hivyo tu as I was saying, pia kuna uwezekano. So mambo ni mengi. Umejua wakati mwingine kile ambacho unaweza ona na macho maybe ni a quarter tu of what actually is happening. Na hii TikTok yale ambayo tunaona hata ni a quarter of what is actually happening. Umejua kwamba, for instance, hakuna mtu anajua kwamba mtu anaweza toka Uganda Ama anaweza toka, let me use USA for example, kurudi nyumbani kuweza kutafutana na wazee wa kijiji, wale wa tifosia, una vitu kama hivyo. So ni kitu mtu akikuambia utapinga kweli kabisa, lakini zinafanyika. Unanielewa? Hiyo ni example tu.
Kwa hiyo kiujumla mitishamba.
Nikikwambia mtu anaweza fanya hivi na hivi na hivi. Anyway. Yeah.
Mitishamba tena.
Tuendelee.
Haya.
Tuendelee.
Kuna kitu ambacho kinaendelea. Na hii TikTok imekuwa na makundi mbalimbali, magroups mbalimbali yani. Na wewe uko kwa ground. Kwa upande wangu mimi na Nyakwar, unamwona Nyakwar Janeko, mimi nitajadili kila mtu mmoja mmoja yani. Yaliyomo yamo. Nyakwar ni mwanamke ambaye anapenda kupambana, hata kama atakuja kuomba, lakini anaomba kile ambacho kitamsogeza hata siku, yani hata mwaka, kwa sababu kile ambacho anachokiomba ndicho anachoingiza kwenye biashara, which is good. Wewe ambao umemuona Nyakwar ni mtu aina gani kwenye maisha yako yani? Ni mtu wa design gani?
Kwanza kwa sasa hivi mimi naye ni rafiki, so naomba kwamba yale nitakayosema hapa.
No, yani wewe zungumza. Yeah, hatutukaa, hakuna matusi, tunaongea tu.
One thing mi ushinda hata sasa nimetoka kuwa naye jioni wa leo. And the one thing I love about her ni other than being a noisemaker here, anajituma, okay? Unajua wakati mwingine napenda kucompare maisha ya watu, napenda kulearn from other people's life. Unajua mimi ni kijana mdogo sana na huenda kuna mambo ambayo hata sipaswi kufanya sasa hivi, lakini kwa sababu tu ya umri, na nikiona ukifanya hayo, what is wrong with you?
Ni umalaya ulikuzidi.
Utakuja kulearn. Dakika moja jirani, dakika moja.
Na ngoja nikumute. Ni umalaya ulikuzidi Kolo mpaka ulipofika hapo ulipo. Ni kumute na sura nzito kama uji wa shetani. Umalaya ulikuzidi Kolo. Mtoto mdogo atakuwa wewe. Kichwa kama basi za Mombasa. Eti mtoto mdogo najifunza. Usa na maneno huyu naye. Mtu umezeeka mpaka unaishi na ajuza. Afu unajifanya mtoto mdogo. Umezeeka ijigokolo. Haya, tu focus. Yaliyomo yamo ni manake, yani tunaongea kila mtu yani tunataka yani bila lugha ya matusi, bila vitu vingine yani. Lakini hapa alipohamia naye ni pale kwake au ni sehemu nyingine? Tangu lini akaona chupa za pombe hapo juu? Hizo ni pombe hapo eti na glass kaeka. Yaani Kolona ana baa ndani ya nyumba yake. Kweli jamani? Hao ni macho yangu mabovu. Eti amepanga pombe za glasi na zile za kwenye kopo na waini ndio hizo hapo juu na ameka vimatavi na wakawaka. Haki wewe. Ni pale kwake au? Inakaa poa, but Kolo sio mnywaji, sijui nani anakunywa. Hao Best TV ndo amemfundisha uzungu huu. Na ujaluo ni gharama bwana. Ukiwa mjaluo lazima yani if you know, ona. Ni kama anatubadilishia rangi kidogo kwa umbali na akapapo red, green. Karibu Kolo, habari yako? Nilikuwa naangalia utamu wa Yesu umeutengeneza hapo kwa ukuta. Mambo sio mabaya. Na sijui tangu lini.
Unajua hii maisha jirani, it is what you choose to live that matter, not how you live it.
Na mtu foka, kwa hiyo ulikuwa unanisikia?
Okay, ya maisha. Nimekuwa nikikusikia hapa na ile kitu ya maana ni ile tu, guys, maisha ni fupi siku hizi.
Tuko kwa huyu,
Ujue wakati wako wa kuvuna.
turudi kwa huyu hapa sasa. Hapo kwako tutoke. Wewe nitakusengenya baadaye. Turudi kwako, tuko kwa Nyakwar. Ni mtu wa aina gani kwenye macho yako yani?
Ni mtu wa kawaida tu, ni mtu mambo yake anafanya vizuri. Umejua wakati mwingine hatuwezi sema kwamba mtu ako vibaya ama ako vizuri kwa sababu hata sisi wenyewe tuko na weaknesses and our own strengths. But one thing I know and this one I say it 24/7.
Exactly.
Hakunanga na hakutawahi kuwa na urafiki kati ya Nyakwar na Cindy, hakuna urafiki hapo. Number 2, I know Nyakwar atakangi niongelelee hii.
Nyakwar Janeko na Jennifer ni masiri wanaficha, kwa hivyo hawezi achana. Otherwise hapo pia hakuna urafiki. Lakini ni ila tu najua siri zako, unajua siri zangu, hatuwezi wachana. So they are friends keeping what is otherwise can explode. Nanielewa? Nyakwar atakange niseme hiyo kitu, anachukia nikisema hivyo sana. Wewe mzee unalia nini? Kidogo jirani, mimi ni mzazi, pole.
Mpe nyonyo. Sumejiita mzazi. Ulifaa kumfukuza Lizi mwa hiyo nyumba kijuta yaweza. Haya, bembeleza ndo kazi lobaki. Ulimfukuza Lizi haujui kama wewe ni mzazi. Wacha kikurambe. Mtoto ongeza volume, lia mpaka masikio vikome vipasuke. Tafikiri mtatupima bangi hapa. Ongeza volume kababa. Hii TikTok ina maneno hii. Ampatie nyonyo. Arudi hapa tujue, nataka kujua kitu. Na mbona ametuambia kwamba Cindy Jenny, amesemaje? Ngoja, wait, wait. Amesema kwamba Jennifer na Nyakwar ni marafiki kwa sababu wanajuana na wana siri zao ambazo zinafanana. So kuachana kwao ni ngumu. Lakini upande wa Cindy hawawezi kuwa marafiki. Nahitaji kujua why. Unmute.
Umejua wakati unakuja kutoa siri zangu hapa online na kweli kwamba
We mtoto wewe.
umejua hawa watoto dogo wakati mwingine tu ni opulent ni aje, ni ujinga wanakuanga nayo, hakuna kitu kingine wanasumbua.
Ujinga gani na wewe nasi ulimfukuza mamake? Mamake ingekuwa hapo angelalamika.
Oh.
Najisikia vibaya kweli kusikia analia.
Nikikaa hapo nakaa mtu mjinga, si ndio? Nikikaa hapo nakaa wewe unijui.
Hapana, ni kwa sababu na
Wewe unijui. Wewe unijui vizuri.
Sasa analia kitu gani huyo mtoto? Ukifungua tu kidogo, ukifungua ni kama kuna kitu nani anamisi hapo. Queen, opo ni wewe umeingia, ule ni wewe au yani unajua mambo nimechanganyikiwa, mambo ni mengi. Yaani tutaongea. Nimechanganyikiwa, kuna kitu nimekiona nimechanganyikiwa. Utanielewa, utaniongelesha baadaye, nitakutafuta kule.
Pole.
Ndio. Ulikuwa unataka kuniambia kwa nini urafiki wao, urafiki wa Nyakwar na Jennifer utadumu, lakini wa Cindy na Nyakwari hauwezi kudumu, hakuna urafiki hapo.
Unajua jirani, when you break the bro code or the sister code, hakunanga uaminifu inakuanga moving forward. Hakuna completely. Hakuna. So wakati Cindy na Nyakwar Janeko wali break the sister code that they had together, hapo ndio mambo ya chombo kilienda mrama, mambo ilienda.
Kuanikana.
Yeah, the sister code is we keep the secrets. The moment umekuja kusema hata huyu alienda kwa mganga, that is the end of sister code. Okay? So that is how the relationship broke into pieces. That is why anytime Nyakwar amelewa, na watu Nyakwar mnajua, anytime Nyakwar amelewa, anatakanga tu kuwavurugai na Cindy. Anaambia Cindy, kunywa pombe, today I'm ready for you. Okay? Yeah. Anytime Nyakwar amelewa, anatakanga vurugi Cindy. Hata juzi muona anytime. So ni Cindy watu wake ndio siku hizi wamenini.
So ina maana before walikuwa ni marafiki, lakini kilicholeta matatizo zaidi ni pale ambapo mambo mengi ambayo yalifanyika Cindy aliyaleta hadharani akijua ni njia ya kumcharaza Nyakwar Janeko, so uaminifu ukapotea.
Watu wa Cindy ndio wa.
But kwa upande wa Jennifer, yeye na Nyakwar wamekuwa ni marafiki na urafiki wao utadumu kwa sababu ikiwa wanafanya mambo yao, na si kwamba hawakosani, wanakosana lakini hawatuletei kwa mtandao, which is ni kitu ambacho mimi naelewa. Wanapigana kwa WhatsApp huko, wana marafiki zao akina Chili hawa, wanaingilia katikati wanayamaliza, which is hiyo inajaribu kuweka friendship. Siku zote friendship Ukija kwa kuleta kwa mtandao hivi na kuanza kupigana vita mbele za watu, hiyo ndio inavunja kila kitu yani. So hapo nimekuelewa, ina make sense. Kwa sababu mambo ya kuku nyeusi na kila kitu vililetwa na Cindy.
Ya, ni hivyo tu. Na umejua zilikuwa mambo za ukweli, so ni kama huyu mwingine hakuyachukulia rahisi.
Nani ambaye hakuchukulia rahisi ni nani? Cindy
No, Nyakwar Janeko hakuchukulia rahisi, ndio maana uadui wake na Cindy ni ya ukweli kabisa, ukweli kabisa. Huenda tu wanaweza patana kwenye pilika pilika za sherehe na kadhalika na kadhalika, lakini ni ya ukweli kabisa.
Kale.
Aliumwa sana ile, umejua ile muumiza, umejua ni, I'm sorry to say, ni mtu mkubwa, si mtoto kama mimi ama si
So do you think, wait, wait. Unahisi na alimkosea mwenzake hapo kwa sababu kumbuka that day kwanza kuna ujumbe wako hapo kabla sijaendelea. Kuna mwanamke amesema una uwezo wa kuolewa na yeye. Kuna mwanamke mmoja hivi
Muulize kama ako na uwezo ya kushinda njaa hapa hapa watu wakuli. Yeah.
ana pesa zake, ana maisha yake, nimemwona hapo, mi ndo najua. Ameniambia nikuulize. Soma comment kama unajua lugha utaelewa.
Nimechoka na
Soma comment utajua ni nani.
Wacha nitafute.
Anyway, muangalie huko juu. So ameniambia nikuulize hivyo.
Wachana na meet the one. Anyway, tuache tuendelee. So, umejua jirani, mimi nasema kwamba hakunanga permanent enemy, lakini ukiangalia ila yao kuna tu hasira mtu anakuanga nayo. Kwanza Nyakwar Janeko. Nyakwar kuna hasira ingine anakuanga nayo deep, a very sharp hasira. Anatakanga tu opportunity apewe hivi apige nduru mpaka asubuhi na jijina ya huyo.
Sometimes anachoka kwa sababu huwezi kuwa ukiangalia upande wa Cindy katika hiyo vita zao za kuku mweusi Cindy alimtukana yani unajua Cindy huwa anapenda kuattack kuhusu familia. Ni client wangu, mi wote nawapenda, nampenda Nyakwar, nampenda na Cindy, unaona? Lakini kipindi hicho Cindy alikuja akamwattack Nyakwar kupitia familia yake na mambo ambayo yanaendelea kwenye familia. So Nyakwar pia akaona haiwezekani, mbona huyu ananifanyia hivi? Mbona mimi sijataki familia? Ndo akaja na mambo ya uchawi, kwambia ah, mbona unafanya hivi na wewe mwenyewe ni mchawi? Uliniambia tuende kwa wachawi nikakataa, na wewe ukaenda na mganga wako ni fulani, na wewe ndio uliniambia mambo ya kuku mweusi. So tangu kipindi hicho mambo yalibadilika, kukavurugika. Unaona, Cindy masuala yake ya
Alafu ikumbukwe kwamba
aha,
Cindy aliingia kwenye chumba cha kuogea cha Nyakwar Janeko kisha akapiga
akapiga picha ile boxer
yes.
na hiyo akaipelekea kwa yule mwanaume ambaye ni nani, Zaki Akapela, akimwambia kwanza, huyu mwanamke ambaye unampenda siku zote na kudanganya hana mume, muulize hizi boxer zinafanya nini kwake, kama si kama anaingiza wanaume. So ilikuwa ni njia ya kumharibia brain au kumharibia maisha kivingine yani. So nani wewe unahisi kwa namna ulivyoona, kwa sababu Nyakwar ametusiwa kuhusu familia yake, na Nyakwar ndo akaleta siri ya Cindy ya namna ya uganga, mambo ya kuku mweusi, mpaka akapigiwa mganga akaconfirm na vitu vingine. Nani wewe unahisi nani alimkosea mwenzake hapo?
Wote wako na makosa. Umejua jirani, ukimkanyaga mtu unatarajia ngumi, teke ama kutemewa mate, kwa sababu whenever you provoke an opponent you don't dictate how they are going to react. So wote walikuwa na makosa. Yule alitumia nguvu mingi, huenda alitumia nguvu kidogo, mwingine aka react na nguvu mingi. Vile vile waliguza familia, huyu aliguza familia huyu sijui nini, huyu akaguza familia huyu sijui nini. So mimi kile ambacho najua ni kwamba mimi nakuanga na Nyakwar tu, hata jana na leo nimekuwa na yeye, hawawezi elewana. Deep down kuna mtu ako na mauchungu sana na mwingine.
Na mwenzake.
Akipewa hata ruhusa ya kumpiga risasi atampiga risasi.
So yakizungumziwa kwamba kuna wivu, niambie basi, how are you doing? Kuna yale mambo ambayo yapo ya kusema kwamba huyu ananionia wivu, naishi maisha mazuri, mwingine anakuambia hapana, wewe hujanizidi chochote, mimi naishi maisha yangu, nafanya biashara zangu, mimi sio ombaomba namna hii. So na urafiki wao ambao ulikuwepo before ya hawajaanikana uliishia hapo. Huyu alipogundulika kwamba mambo ya kuku mweusi na ameshamtukania familia, mambo yaliharibika, na Nyakwar hajawahi kuonekana kuwa na rafiki mwingine tofauti na Jennifer ambayo aliyopo kwa sasa, unaona? Na ukisema kwamba wote walikosea kwa kuwa mmoja alimtukania wazazi, mwingine akamwanika kuhusu uchawi. Je, swali langu kwako, Swali langu kwako, unahisi kutoelewana kwao kuna mmoja ambaye anaingia hasara kutokana na urafiki wao? Nani mwenye hasara katika urafiki wao hapa? Ni Jennifer au ni Cindy mwenye hasara? Nani alikuwa na benefit na huu urafiki ambao ulikuwa yeah.
Umejua, jirani, tukizingatia nani alibenefit, nani alipoteza, ngoma unachezwa pande zote. Okay? Ngoma inachezwa pande zote. Pande ya Cindy ni kwamba ngoma yake husimami. The reggae is not always stopping. Ikijaribu kusimama kidogo ameleta mudinyi. Ikijaribu kusimama kidogo sijui ako na shida gani. Ikijaribu kusimama kidogo, so pande zote wanajua kucheza ngoma zao kimundo fulani. Okay? Nyakwar Janeko huwa anatukanwa sana. Sisi ni watu wa Kayole. Eti bla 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 unaniongelesha na uko Kayole. Vile vile juzi ulisikia akiambia Cindy kwamba mimi ni mtu naweza survive bila TikTok. Sasa amepata hiyo nguvu kumwambia kwamba I can survive. Unajua ni maneno mengine ni ya ukweli kabisa, unasema hapa naye hajamwambia poa. Lakini tena ukivumilia kidogo usikie mtu anakuambia eti oh sijui mimi nimefanya kitu fulani, wewe umefanya kitu, as in urafiki wao ulikuja ukasambaratika, competition ikiingia katikati. I'm doing this, you are not doing this. I have this, niko na sahani hii, hauna hii sahani, niko na hii, hauna hii, na kadhalika na kadhalika, unaelewa? Kwa hivyo uhasama iliingia katikati. Mpaka sasa hivi ni watu ambao ni competition tu. Oh, amenunua Harrier, nimefungua club. Mtoto wake anaongea, wangu anajua kizungu. Amechangiwa, niko na match. Amepelekwa out, naenda Kisumu. Unanielewa? Ni mambo ambayo yani it is about competition. Okay?
Okay.
So langu ni kuombeanga kila wakati wasije kuenda extreme.
But okay. Utanipa na mimi nitoe maoni yangu. Ukisema it's all about competition nitakataa. Unajua kwa nini? Nyakwar ni msiri sana. Mimi siamini kwamba kuna competition hapo. Unajua kwa nini? Cindy ni mtu ambaye tumemzoea kwa mtandao, atakuja hapa alie, apige makelele, afanye drama ya aina yoyote ambayo itamuingizia pesa. But upande wa Nyakwar, Nyakwar ni mwanamke msema kweli, mpenzi wa Mungu. Unaona? Ni mwanamke ambaye anajua kujitafuta. Guys, comment section wewe unaandika koloni wivu, nitakublock. Hapa hakuna matusi, we just tunaongea tu. Nyakwar ni mwanamke ambaye anajua kujitafuta, anajua kupambana. Unajua? Katika zile pesa ambazo amekuwa akitap tap the screen kipindi hicho na kina Cindy at the same time, amekusanya, amefungua biashara yake, unaona? Na si biashara moja inavyosemekana, ni biashara tofauti tofauti. Hiyo ni power ya mwanamke. Ni mwanamke ambaye anatumia akili, anaamini kwamba leo napata umaarufu, lakini kesho umaarufu utaondoka. Unaelewa? Kila kitu kina muda wake. Leo nipo, kesho kuna mtu mwingine hivyo yani. So kwa upande wa ndugu yetu Cindy pia, yeye kidogo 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 amelia, amepanga, amechangishiwa, ameingia kwenye mansion kidogo kidogo, amenunua gari, lakini ukiangalia resource ya vitu vyote ni vitu ambavyo vinatoka mtandao na lazima ufanye vituko. Aidha utadhalilisha mwili wako, utasia kuja juu, ingiza, chomoa, ingiza wanaume tofauti tofauti, which is kwa upande mwingine, kwa familia labda na watoto, kuna ndugu zake, inaleta picha nyingine kwenye akili zao. Leo na kesho wana uwezo wa kukopi kile ambacho dada yao alikuwa kikifanya ndani ya nyumba hiyo hapo. So tukitaka kukompia kwamba kuna mmoja na mwonea wivu mwingine, itakuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu kuna hatua kubwa. Hata kama Cindy, wote nawapenda, lakini hata kama Cindy anaishi maisha mazuri, lakini trust me, Nyakwar ana maisha mazuri zaidi kuliko upande wa Cindy.
Correct. And that is why most of the time hata mimi na huwa namwambia kwamba huenda umejua kila mtu ako na what we call taste and preferences tofauti tofauti. Okay? Kuna huyu ambaye anajua keshoe watoto wangu watala nini, keshoe nikifa nitawache hawa nini, ni gari wataendesha ama ni biashara watajimudu nayo. Okay? So wakati mwingine tunajua vizuri sana taste and preferences are different, but in the current contemporary society, okay, kuna mambo ambaye yanakuja ya kwanza. Okay, it is about the basic needs and what we need in the future. So Lakini shida ingine iko hapa TikTok ni kwamba ukijaribu kuambia mtu, "Hey, samahani, hii ungefanya hivi, huyu hapo ungechukua weke hivi," kuna jina linaitwangwa wivu, linatumika vibaya sana.
Mm.
Eti mtu ako na wivu. The most misused word is called wivu.
Mm.
Okay?
Mhm.
Mimi kivyangu tu nikiwa Cindy na mimi ni age mates, okay?
Mm.
Mimi na Cindy ni age mates. Mimi na yeye.
Ngoja nijue huyu ni Nyakwari mwenyewe kweli?
Kuna wakati niliambia huyu sister yangu panda hapa.
Oh yeah, okay.
Ni yeye. Kuna wakati nilikuwa naambia huyu amepanda hapa sister yangu, nikamwambia huyu hiyo pesa, I was just talking about hiyo pesa ya Harrier. Hiyo pesa inaweza fungua biashara kubwa.
Mhm.
Okay? Kubwa, wewe unajua biashara ya jirani.
Mhm. Naelewa.
Kubwa sana. Lakini maybe nilikuwa nafikiria huenda hamna ile ubunifu ya kibiashara ama umaarifa kuhusu biashara ama interest.
Mm.
Unanielewa?
Mhm.
Yeah, kuna yule maybe anataka akuwe like, I'm the first person in our village to own this vehicle. I'm the first person in our village to drive this vehicle na kadhalika na kadhalika. Umejua ni venye nilikwambia huyu Nyakwar Janeko si mtoto mdogo.
Mm.
So yeye anapiga hesabu za nikifa saa hii, for example, God forbid, watoto wangu watabaki na nini?
Mhm.
Hawataendesha gari, hawatapewa gari ati waende waendeshe. Unaelewa?
Mhm.
So it is just about taste and preferences. So ile vita inakujanga katikati yao inakuanga vita ya niko na hii, hakuna kitu unaweza niambia.
Mm.
Unaelewa sasa?
Mm.
Hiyo ndio shida inakuanga saa hii. Hakuna kitu utaniambia mimi niko na hii. Mwingine anasema kwamba gari yangu labda uuze biashara yako. Mwingine anamwambia biashara yangu labda uuze gari yako. Unaelewa sasa hiyo issue inakuja katikati? Hivyo.
Nimesha kuelewa hapo sasa, yeah.
Sasa inakuanga hivyo. That is always the issue between the two. Unaelewa? Na hivyo ndio mambo inavuruganga. Juzi, wacha niseme hii alafu huyu achukue microphone. Juzi tumeona tumeletewa Nina.
Mike iko kwangu. Mm.
Nina, unajua Nina ni nini? Kuna kitu inaitwa Nina.
Nina sito nasikia ni friji mpya alinunua.
Sasa katika hiyo live nilishtuka sana.
Mm.
Siku hizi tumetoka kwa Oh God Baby, tuko kwa watu wa Mansion. Nilisikia mtu wa Mansion akiuliza mtu wa Nina, eti hiyo unanunua na unaishi Kayole? Unaelewa?
Mm.
Kuna swali iliulizwa sarcastically, eti hiyo unanunua na unaishi Kayole? Na mwenye Nina naye ni nani? Mwenye Nina akajibu kwamba kwani ilitengenezewa watu wa Kilimani.
That was good.
Unaelewa?
Yeah.
Which it was a good response. So ni yani kuna ile madharau inakuanga like nimekushinda na kitu.
Mm. Ndio nilikuwa nakuja hapo. Yani sisi binadamu sote ni wapita njia katika hii dunia, na Mungu ana lengo la kutukutanisha hapa makabila tofauti tofauti. Yani hii kitu huwa inanishangaza sana. As long as kila mwanadamu akifa pua yake imeangalia chini, wote hakuna mwenye jeuri, hakuna mwenye mamlaka zaidi ya mwingine. Uwe na magorofa, uwe na pesa, uwe na kila kitu, imagine kaburini utaenda peke yako. Na hii kitu by the way, huwa unaisikia vipi Collo ukisikia mtu anakuambia kwamba usiniambie kitu wewe ni wa Kayole yani? Hii huwa ina sound vipi? Kwa sababu kuna madharau humo humo, kuna kukejeli humo humo, yani kuna ile namna jeuri.
Umejua?
Nataka kujua upande wako.
BOSSKHAN, hebu wacha mimi nijibu hiyo, achana Kola sijibu. Kola anaweza mute.
Okay.
Uko ready ni kujibu BOSSKHAN?
Yeah. Take the mic.
Jirani, nakuanga nimekuheshimu sana
Mhm.
na sijawahi kukudisrespect hata siku moja.
Ndio.
So hii maneno ya all the time watu wanashindanga wakisema, wanaonanga kama like mimi ni mtu wa mafi, watu wanaishi Kayole ni watu wa mafi. Uko na hiyo courage ya kutaja watu wa Kayole. Let me tell you something, BOSSKHAN.
Mm.
Sana sana, let's just go straight to the point. Wacha to call spade a spade.
Mhm.
Mtu mwenye huwa ameinsist ni jina ni Cindy.
Mhm.
Ni rafiki yako, unamobey, lakini sasa tunaenda straight to the point because we need to love each other and to respect each other.
Mhm.
BOSSKHAN, nimekaa TikTok. I think Cindy naye amekaa TikTok sana. Juu yeye aliomoka na kupiga kinembe nyaunyo. So mimi hata nilimtoa huko sana sana.
Kwa kujitomba mbele ya watu online, which is anafaa kuni appreciate. So mimi nimetake Cindy like a sister na huwa ninamrespect sana, hata ukinotice sana napendanga jue kenye naendelea. Bosskhan, let me tell you the truth. No matter you call me, I'm in Kayole, I know what I'm doing in life. Usini Bosskhan, mimi siwezi shindwa kulipa nyumba ya 40K and you know that. Ni vile sometimes na sidanganyi. Nyumba yenye Cindy anaishi sasa hivi Bosskhan, haiwezi nishinda kulipa, uliza watu. Ni vile mimi nakuanga na ile akili ya what about hii app ikifungwa? I don't have any business. I don't have nothing. I'm crying all the time for the people to help me. So mimi siangaliangi mali kama kuku. Do you know kuku inaangalianga mali na kula hiyo saa hiyo hiyo hiyo. Lakini iangaliangi future ya mbele.
Ndio.
So mimi kuishi kwa hii cube yangu haimaanishi I don't have money. But naishi kwa hii cube ya Kayole
Ukijinyima.
nikisukuma maisha ili God anifungulie njia without people to helping me, I can afford to pay their house rent. Ushaijiuliza mbona sikwangi burden ya mzigo, kila kitu siletangi online, school fees sileti online, rent si online. Saa zingine nakata one month bila tap tap. Unajua nini? God gave me the people who show me how to fish. Hawakunionyesha eti wakiona views wanapanda kwa platform yangu ili wapate followers. I swear to God. Bosskhan, kuna hii TikTok wenye wanakupenda wakiwa guest, wanakupromise hata ukifanya mabaya hawatakurekebisha. Na kuna watu wako chini ya maji watakuonyesha how to fish. Bosskhan, kukaa kwa social media more than 3 years and you don't have any business cannot even make sense. Na usiwahi tusi mtu wa Kayole if you are in a rental house wherever you are paying 100,000 shillings, 100K, you are nothing to Nyakwar. As long as you cannot manage without helping from people, you are motherfucking. And I can't lie to you, Bosskhan, and I respect your platform, I respect you. Bosskhan, teach your friend how to fish. I swear to God. Usinipende juu watu tu kai wanani watch. Upande kwa platform kujieleza hata kama na tombo, huwezi sema wacha kutomba mbele yetu. Wewe utasema tombesho kabisa. Hiyo unani uone niko na mtoto na huwezi nirekebisha nafanya kitu mbaya because umeota 8000 views uko hapa kwa guest ku insist nitombesho kabisa. That is bad. A genuine friends, Bosskhan anakuambia what you are doing is very wrong. Tulikuwa kwa birthday ya Anabenta. Bosskhan, sikuogopangi and I'm ever loving to tell people the truth. Pale kuna mimi niko na namba ya Cindy, kuna Trisha ako na namba ya Cindy, kuna watu wengi wako na namba ya Cindy. Watu waliulizwa Cindy hajawekwa kwa group, tumuweke, hakuna mtu alijibu. Kumaanisha watu wamemwogopa juu akienda kila event anapanua mdomo. Mimi Nyakwar Janeko nikapiga keg kapu ngapi moja. Nikamwambia dada yangu, watu wameanza kukuogopa lakini wataki kukuambia. Funga mdomo ukitoka event, usisema hata chakula ikiwa mbaya, mtu ni sura mbaya, hata watu wakikuchimba aje, usiongee about event ya mtu. Kuna watu wanaitwa brand ambassadors. Kuna watu wako na kazi kubwa kubwa pale, na at the moment utafungua live kumchamba, hatafurahia.
Hatarudi tena kwa
Bosskhan, kuna watu hawataki kutuita event juu wanajua tunaenda kuanika. Do you know that?
Chai.
Do you know kuna maceleb hawezi taka kuita TikToker kwa event yao? Unajua hivyo? Juu watu kwange na discipline ya mdomo.
True.
Kuna watu wanapenda private life. Ukienda pale toka, we fungua live yako uongee vitu zako, lakini don't talk about people. It haunt people a lot. Hakuna kitu mbaya Bosskhan kama kuniona hivi live na kuja useme niliona Nyakwar ako na sura mbaya, mguu ni ndogo, inamhaunt huyo mtu, lakini wewe hujui. Sometimes learn how to tell a friend the truth so that Hata kiitwa event yoyote, afungue live, avibe na watu wake, lakini asichambe event ya mtu. Ukweli ndio watu wapendangi BOSSKHAN. Wacheni kupaka mtu mafi juu ako na views. Kuna watu walikuwa wana hold hizo views na sasa hivi wanakuwa na watu 1K. No matter you have 10 views, kuna siku you are not permanent in this app, utaisha kama burukenge. So watu wenye wananiita mimi naishi Kayole, I'm above them and I'm telling you the truth. Hii app ikifungwa saa hii, na kwa latakula, nitakunywa na nitasomesha watoto wangu hata university bila kuomba hata shilingi. Na ukitaka kujua BOSSKHAN, mimi sinanga machungu na mtu. Uliza Jennifer. Jennifer wakati alikuja kwa maisha yangu nilimwambia sitaki best mwenye tunakunywa na yeye pombe na hana biashara. I swear to God. Niliambia Jennifer, I want to teach you how to fish. Kukuita tukunywe pombe haitatusaidia.
Wait, wait.
Weka biashara mahali yenye hata mtu anaweza enda pale na upate bob yako. Alinielewa.
So hapo hapo wewe ndio ulianza kufungua biashara before ya Jennifer? Nilijua Jennifer ndo alianza before yako yani. Yani nieleze.
Nilianza biashara before Jennifer. Kolo anajua. Nilianza biashara before Jennifer.
Wow. That's good. Okay.
So vile Jennifer alikam kwa maisha yangu nikamwambia babe, mimi sipendi, ni my dead friend. Mwenye hata kwake sijui, lakini kwangu anaingia kama venye anataka. Anaingia hadi mtoi anampata akipiga ngodha zangu picha, anatumia boyfriend mwenye anafaa kunitombesa nipe pesa, ananiharibia mtu anafaa kunilipia rent. I swear I don't want friends in my life. Wacha nikae tu na huyo Jenny.
Yeah.
Nimewahi kuwa na rafiki mwenye anaingia kwa nyumba yangu, boxer zimeraruka mkundu, hapo ndio anamulika na picha. Anatumia boyfriend mwenye anafaa kuninunulia nyumba, anamwambia Nyakwar, sio yeye anavanga hizo boxer, kuna mwenye anamtombesa. Boxer mnoto nani BOSSKHAN mnoto ke. Na kwanza hiyo boxer mali ilipelekwa sijui sasa siku hizi si hivi mzuri. Simwagi kama kitambo BOSSKHAN. Juu huwezi trust rafiki, boxer alipeleka wapi? Hadi simwagi kama kitambo. Hadi sasa simwagangi vizuri.
Na inawezekana. Period zako unazipata kwa wakati.
Wakati lakini ile kumwaga venye nilikuwa natoa vitu tik tik haitoki kama kitambo BOSSKHAN.
Walikuibia nyege. Nyege zilisafirishwa. Inabidi tufuatilie.
Kabisa Nyege alichukua, Nyege naye alichukua Nyege.
This is too much information.
And that's why I cut friends off. And I can't lie to you. Huyu mwenye anakula hapa tunakosananga vibaya sana. Na mkitaka kujua mwenye anajua roho ya Nyakwar kama ni mbaya ama mzuri, uliza huko Collo. Atakwambia the person I am in real life. Collo amenikosea mara mingi sana. Na ninataka the best kwake, BOSSKHAN. BOSSKHAN, mimi ni mtu mwenye hata ukiwa rafiki yangu nitakufundisha enda ufanye hivi na hivi. Kama utanielewa, utaendelea kupiga mboka kwa nyasi na msituni the rest of your life because you depend on people pocket. I'm telling you the truth. TikTok inaisha. Watu wanataka kupromote biashara yako, we uko pale una tap tap 3 years uko tap tap, huna hata business, uko sawa kweli kimaisha. Unataka tu maisha mazuri kutukana wale wanaishi Kayole. Wewe unaishi Kayole kwa masi, mtu anaishi Kayole kwa masi ana earn money.
Okay.
Anaweza lipa rent bila kulia.
Nina swali kwako.
Na wewe uko pale bado uko kwa nyasi kwa msituni kupiga tap tap. Sisi tunapiga tap tap kwa nyumba na people wanakama wanatuspoil because anaona Nyakwar ninampea na anaweza fungua biashara, hawezi depend on me. So saa zingine ukiniita mimi mtu wa Kayole, tumia akili, what do you have in life? Uko hapa kulia upewe rent, uko hapa kulia upewe school fees, uko hapa kudepend on people pocket. Usinichambe mimi mtu wa Kayole, mimi niko na business. Na BOSSKHAN sasa hivi venye nakuongelesha kuna ingine siwezi kusema. Collo ndiye anajua kwa maisha yangu. I swear to God.
That's really good.
Usinitusi naishi Kayole. Naishi Kayole in knowledge because sitaki nilie TikTok kila saa kitu kidogo nitombeswe ndio munisaidie. Nilete mboka ya kukuma kuma kutombwa tombwa ama nilete mboka za nonsense ili munisaidie. Niko na gifters wenye hata nisipotombwa watani help. Niko na gifters wenye hata nisipofanya drama watajua huyu anajituma.
Fundisha friend how to fish. Wacha kuona views unapanda juu kumdanganya. Haitakusaidia kabisa.
Nina swali kwako.
Show somebody how to fish, Bosskhan.
Okay, I have a question. Nina swali kwako moja kwa moja.
Question me, question me, Bosskhan, question me.
Aliwahi kuwa rafiki yako lakini mwisho wa siku mumekosana.
Ah, Bosskhan, usisugarcoat. Enda straight to the point.
Wait, wait.
Hii ni TikTok tumejizoea.
Wait.
Andika tu huyu na huyu na huyu nitakujibu.
Nipatie mic yangu tafadhali, sababu na mimi pia ninapata muda wa kusikiliza yani.
Thank you.
Yeah,
Asante, lakini taja tu jina Bosskhan, unaogopa nini?
nitaongea, nipatie tu mic tafadhali.
Thank you.
Cindy aliwahi kuwa rafiki yako lakini sana before ya Jennifer.
Yeah.
Then mwisho wa siku yakatokea mambo ambayo mlitukanana, yeye akakutusi kuhusu familia na wewe pia ukamwanika kuhusu waganga, mambo ya kuku mweusi. Naomba sauti inajirudia, nitakwambiwa ni mute tafadhali. Yeah, sauti inajirudia. So nikakaa chini kaangalia itaishia wapi. Yeye amekutukana kuhusu familia yako na mambo ya Kayole na vitu vingine, wewe pia ukamwambia hapana, unanitusi wakati wewe mwenyewe ni mchawi, wewe ni unaenda kwa waganga, kuku mweusi, mpaka akaletwa daktari ambao labda ni mchawi, akapigiwa simu na kweli hiyo kitu ikapitikana kwamba ni ukweli, mambo ya kuku mweusi, mambo yakatokea mambo mengi mengi yani. Na inasemekana pia kuna kuku mwingine mweusi uliwahi kutumiwa ukampokea nyumbani kwako. Sijui kuku alifanya kitu gani mwa hiyo nyumba. Kwa namna ninavyokumbuka, wait, na si haukupata usingizi, sijui ilitokea kitu gani, ukasema siwezi kuwa na urafiki na mtu design hii hapa. Je, swali langu kwa moja kwa moja, unahisi kama ni mtu wa kumshauri Cindy ambaye alikuwa ni rafiki yako zamani na hamwezi kuwa marafiki kwa sababu ya yale ya mambo ya kuanikana mara kwa mara, ni kitu gani una uwezo wa kumshauri yani, bila chuki, bila roho mbaya?
Naweza unmute na nikujibu hayo maswali.
Okay.
Bosskhan, nilikuchukua Cindy as like a sister to my life. Nilikuwa na guide Cindy all the time. Na kenye ilikuja ikanipatia stress. Why Cindy is always in my house na mimi sijui anaishi wapi? Nikajiuliza so many questions.
Okay.
Bosskhan, huwezi kuwa na rafiki mwenye hujui kwake na kwako anaingia kama choo. Nikakaa na Cindy. By the way, watu wakikwambia gift ya kwanza Cindy kupata, nilipandisha Cindy kwa platform yangu, alitoka na 60,000. Kwa platform yangu Cindy aligiftiwa 60,000. Anawaza anasemanga Nyako alifanya hivi, lakini Nyakwar ndiye alimpea gifters 60,000 night moja. Nikashikilia Cindy. Mimi Cindy si eti alinileta TikTok. Mimi nilikuwa nataja watu wa Dinyane, wavurute kilitori, nikatrend kivyangu Nyakwar. Hakuna mtu alileta social media, hata ulize nani watakwambia Nyakwar alitrend kivyake. Nikapata ule Cindy anaweka kwa kamera, nasikia tu chokora, anakumba na DJ DJ Jidenya. Nikamwambia fanya hivi, kuna tap tap the screen. Panda kwa guest yangu ugiftiwe. Aligiftiwa 60,000 hiyo siku. Nikashika huyu dem kama dada yangu. Cindy alitoka akawacha kujidinya juu ni kama pia alichoka na cucumber. Ile kitu si unajua ni man made, inaweza kukudinya. Mimi nimewahi jaribu hii inaitwa dildo. Niliweka kwa stima na nikalewa. Bosskhan, ile kitu ilinidinya hadi asubuhi. Niliamka na nyamba nyamba tu. Sijawahi rudia kutoka hiyo siku. Na sikudanganya.
Ushasema hii inaonekana ni ukweli kwa sababu nishakusikia hii kitu kizungumza kama mara tatu, which is inawezekana ni ukweli. Uliamka imechanika kipochi manyoya. Pole sana. Nataka kujua hapa, ongelea hapa ambapo unasema kwamba yeye anajua anaingia kwako lakini kwake huwezi kuingia, upajui. Je, uliwahi kumruhusu uende kwake akakataa? Yaani ukweli ni upi yani?
Bosskhan, I'm very very mature lady. If I am a friend with you and nikiona hauko ready, unajua I'm not supposed to force you to take me to your house. Because if you can come to my house, inafata wewe nijue mahali unaishi, because kitu inaweza kukufanya. Ndio watu wakuja waseme Nyakwar wewe ni rafiki yake, tupeleke kwako. Kwake. So Bosskhan, I love Cindy. Na watu watakwambia, hata watu walikuwa wananiambia Nyakwar, wachana na Cindy, wachana na Cindy, nakataa.
Na siwadanganyi mbele ya watu Liza Collo. Nilikuwa napenda Cindy sana as a sister. Na hadi Cindy alikuwa anaambia watu nikikufa munizike kwa kina Nyakua.
Wow.
And I will never lie to you. Cindy alikuwa anapenda kuambia watu nikikufa munizike kwa kina Nyakua. Unajua nini nilifanya Cindy akanitoka kabisa kabisa.
What? Ni nini?
BOSSKHAN, kuna kitu inaitwa secret in a relationship. Fungeni mlango! Watu watajua niko na watoto 10 na nimezaa tu wadogo.
Kumanina, we wacha kutuchanganyia. Wewe wacha kupokea watoto domo kubwa kama samaki.
Funga!
Ala,
Pole boss. Pole BOSSKHAN, pia hawa wananidisturb.
watoto wasilale, wasifunge mlango.
Pole.
To focus. Kitu gani, secret gani ambayo iliharibika? Pole pia na wewe, nimekukanyaga.